Ambalo tutakuwa pia tunalijadili kwenye mada yetu ya siku ya leo kuhusiana na mauaji ama dhulma za wanawake ama maswala ya mauaji yale ya wanawake ambayo yanaendelea, akizingatia swala ambalo lilifanyika hivi majuzi, kisa cha Bi Rachel ambaye aliweza kuuawa katika hali tatanishi. Na mgeni wangu wa siku ya leo ambaye nitampatia fursa aweze kujitambulisha, ataweza kutuelezea visa ambavyo vimekuwepo, idadi imekuwa vipi na kusonga mbele ni yepi ambayo yanafaa kutiliwa mkazo ili kuweza kupunguza visa hivi vya mauaji vya wasichana na hata wasichana wadogo. Na hivi tayari kama jana tayari kuna kisa ambacho kilifanyika kule kaunti ya Nakuru ambapo mtoto alipatikana kwenye kichaka akiwa amefariki baada ya kutoweka kutoka shuleni siku ya Jumatatu. Karibu sana, jitambulishe mgeni wetu, tuambie umetokea wapi, alafu tuambie visa vya mauaji kwa wanawake vimefikia wapi. Karibu sana.
Asante sana. Naitwa Ilham Hisham, ni wakili na pia ni mwanachama na board member wa chama cha mawakili Kenya. Kwa kimombo tunasema Federation of Women Lawyers, hususan kujulikana kama FIDA. Vile vile pia niko katika kamati iliyoteuliwa na Chief Justice kuangalia zile sera na sheria kulingana na issues za sexual offenses na dhulma za kijinsia. So tunajaribu kuangalia vipi zitaweza kuunganishwa na swala nyeti kama femicide, dhulma za uuaji wa wanawake kwa dhamira ya kuwa wewe ni mwanamke. So vipi itaweza kuwekwa katika kanuni, kwa sababu kwa sasa hivi Kenya hatuna sheria maalum yenye inaangazia swala la femicide. Ukiangalia, tunamshukuru rais wetu aliweza kutekeleza kamiti ama ile task force ya Dr. Nancy Baraza ambapo wameweza kupeana ripoti tarehe 26 mwaka huu Januari. So ukiangalia unapata kuwa ripoti imepelekwa tangu Januari, lakini hadi sasa yale mapendekezo yaliyokuwa yametolewa kama mwanzo kuangazia kuwa ili jambo la femicide halijakuwa katika kanuni zetu likuwe limehusishwa. Pia ripoti ilikuwa inasema lazima tuseme kuwa femicide imekuwa ni janga la taifa. Naam. Vile vile pia unapata ripoti ilikuwa inaangazia kuwa lazima kutengwe fedha kupitia na fund ya GBV, dhulma ya kijinsia ikuwe na hela zake zimetengwa aside, kwa sababu unapata saa ingine sio national government ama zile za county, utapata pengine kuna budget imewekwa ya gender, lakini utapata gender iko na sports. Kila county inaitenga vile wanataka. Kwa hiyo hata kama fedha imetengwa sio specific ya gender, na hata kama ni gender sio specific ya dhulma za kijinsia. Kwa hivyo tunataka ripoti pia ilikuwa inaashiria kuwa lazima kutengwe GBV fund na vile vile pia kutengwe katika national government na pia zile government za county watenge specific gender responsive budgeting, kukuwe na budget maalum yenye itakuwa inaangazia swala la dhulma za kijinsia. Vile vile kama FIDA, jana tulikuwa na wenzetu wa Civil Societies Organization ambapo tuliweza kutoa demands kwa serikali kuwa lazima watekeleze ile report ya Dr. Nancy Baraza na wenzake. Vile vile pia kukuwe na uhamasishaji kuhusu hili janga, kwa sababu saizi ni janga, na pia isemekane kuwa rais ame confirm na ame pronounce kuwa this is a national disaster. Ni janga la taifa, kwa sababu hatuwezi kila kukicha inazidi kukithiri. Lazima kama yeye ndio rais wetu, yeye ndio anatusimamia sisi sote, yeye asipotamka hili janga litazidi kuendelea.
Lakini mtu anaweza jiuliza kwa nini hizi pesa zinapotengwa zinafaa zitumike vipi? Kwa sababu kuna kipindi ambapo rais aliweza kupeana pesa kwa hiyo kamati ama hiyo task force ambayo ilikuwa inasimamia hayo maswala ama kuweza kuchunguza hivyo visa, lakini mpaka sasa hivi hatujaweza kusikia kwamba hiki na hiki kimefanywa, hii pesa imetumika kufanyika hiki na hiki na hiki.
Naam, so ile pesa iliyotengwa katika task force haikuwa ni ya kutekeleza, ilikuwa ni wakae chini, wawajibike, waangalie ni vipi hususan wataweza kuashiria na kupeana mapendekezo kwa rais so that waweze sasa kutenga kama ni agency ama ni committee special yenye ita deal na mambo ya dhulma za kijinsia. Kwa hivyo hawakuwa wafanye Ama watekeleze wajibu wao kuensure kuwa dhulma za kijinsia zimepungua. Wao maalum walikuwa wakae chini, wafanye utafiti, wajue tumetoka wapi na tunaenda wapi na jinsi gani tutajaribu kufanya kuwa dhulma za kijinsia zimeshukishwa.
Lakini hizi pesa zinapotengwa zinafaa zifanye nini?
Pesa zikitengwa, kuna maswala ya wale survivors, waathiriwa. Unapata kuwa hawajiwezi. Hata saa hizi kuna kesi ilikamilika kule Embu kitambo, lakini hadi sasa utapata hospitali nyingi hadi sahii bado wanaitisha fedha mtu kuchukua P3, mtu kujaziwa PRC, mtu kujaziwa medical report. Yule mtu mwenyewe ameathiriwa, hana uwezo, hana hata hela ya kwenda hospitali. Saa ingine unapata hospitali pengine iko kilomita 40 from pale anaishi. Kwa hivyo kukikuwa na ile fund ya GBV itaweza kuassist wale waathiriwa, pia wapatiwe maagizo ya kisaikolojia, kwa sababu ni kitu yenye huwa inadhuru sio yule mwathiriwa peke yake, pia wale caregivers. Katika swala la uuaji wa wanawake, unapata familia inadhoofika sana, na wengine wanaona hawana nguvu ama ni walala hoi. Wanasema hata tukienda tutafanya nini, mtoto wetu ashatuacha. Lakini tunataka ile mtu akuwe na ile uhamasishaji kuwa kama hautafuatilia kesi yako, yeah? Juzi tumeona Rachel, jana tumepata tena kisa chengine cha mwanafunzi. So kila tukiamka tunapata kuna kisa kinafanyika. So ni kitu gani yani tunaweza kufanya ndio jamii pia ikuwe inahusika? Lazima tuache kuwacha kesi kama hizi, lazima zifuatiliwe. Polisi vile vile wanafaa kuwajibika. Unapata 70% ya cases za uuaji wa wanawake ama dhuluma za kijinsia zinatokea na wale wa ndani wenye tunawafahamu. Katika takwimu ya Amnesty International walikuwa wanasema youth between miaka 18 hadi 35, asilimia kubwa ndo waathiriwa, 59%, 59.
Lakini kwa nini hawa ndo walengwa?
Pengine labda ndio unapata kisaikolojia ndo wanaanza kudevelop. Unaona, mtoto ameanza ametoka tu high school. Zamani tulikuwa ukimaliza chuo kikuu, high school, kidato cha nne, unasubiri miaka 2 ufanye kama ni course tofauti ili pia ujimudu kimaisha, upate ile extra courses, ndio baadaye upate nafasi ya kwenda chuo kikuu. Lakini kwa sasa tunaona, sijui kama ni jambo zuri, pengine wengine watasema ni jambo zuri. Mtoto anatoka kidato cha nne, anaenda directly university. So zile fikra zao bado ni changa. Wengine wanatoka katika hali mbaya nyumbani. Ukifika pale university sasa unapata watu wengine pengine wanakuhadaa. Na tunasema hata kama mtu umehadaiwa, sio haki mtu kumtoa uhai mwenzake. Katiba imesema kuwa lazima mtu ako na haki na uhai, right to life. Kwa hivyo kuangalia ile utu wa mtu na kumtoa mtu uhai sio vile katiba inatufaa.
Na kama FIDA pengine mnasaidiaje hizi familia ili kuhakikisha kwamba zinapata haki? Kwa sababu kama hiyo familia ambayo tumetaja Nakuru, juzi tulikuwa tuna ripoti nyingine ya Kilifi, na bado pia kuna nyingi zingine ambazo zimefanyika katika kaunti tofauti tofauti. Kama FIDA pengine mnachukua hatua gani kuhakikisha kwamba hizi familia zinapata haki yao?
So kama FIDA tuko na psychology support ambapo tunawapatia mawaidha ya fikra ili waweze first of all kujitambua na kujua kuwa si makosa yao, ni makosa ya wahalifu, kwa sababu saa ingine hata ile stigma ya society, unajua society yetu saa ingine ita point fingers, akwambia ishafanyika, mstiri mwenzako. So kama FIDA tuna push kwa kesi kama hizi zisikuwe sorted nyumbani, lazima zije zifuatiliwe. So tunawapatia psychology support na vile vile pia legal support. Tuko na mawakili pale FIDA na pia tuna work na tunafanya kazi na mawakili wengine wenye wako nje, pro bono advocates wetu. So tunashirikiana pia na mashirika mengine, tuko na community based organizations zenye tunafanya kazi na wao, na women rights organizations ambapo tukipata kesi kama hizi, kwa sababu FIDA tuko na ofisi tatu na tuko na kaunti 47 na FIDA hii moja ndio bado tunafanya katika all the counties, lakini Pia tunashukuru ile support tunapata kutoka kwa partners wetu. So tunashikana mkono, tukipata kesi kama hizo wanatuarifu, ama tukisikia tunawauliza kunaenda vipi, tunatuma kama ni wakili wetu pale, tunapata kujua familia wanaendeleaje, na saa ingine utataka kusaidia, lakini pengine mtu hataki usaidizi. So lazima pia upate ile consent, upate idhini ya mwenye ameathirika.
Kivipi? Yaani kuna mtu anaweza kataa kusaidiwa?
Wengine wana hofu, so lazima wapatie support ile ya kisaikolojia mwanzo, wapate waone kwa si dhamira ya lazima tuende kotini, lakini lazima wapate ile counseling ndio waweze kujimudu. Pia tunawapatia financial women economic empowerment, waweze kujimudu kifedha, kwa sababu unapata sana sana changamoto inakuwa mwanamke pengine hana hela, kwa hivyo anaweza kukaa katika yule uhusiano kwa sababu breadwinner ni bwanake.
Bwanake.
Kwa hivyo mtu unaendelea kudhulumiwa, ukinyanyaswa, lakini unaona hakuna otherwise, hauna njia tofauti mbadala yenye unaweza kujikimu.
Lakini mbona kupata haki huwa inachukua muda mrefu?
Yes, hiyo ndo jambo lingine huwa linafanya watu saa mara nyingi wakatae kupeleka kesi kotini. Unapata kuwa pengine umeripot, number one, umechelewa maybe kuripot kwa sababu unafaa kuripot within 24 hours, masaa 24. Umechelewa kuripot, kuna ile evidence labda imekolektiwa vibaya, ama mtu labda amesha najisiwa, ama labda wale mashahidi wameogopa ama wamepatiwa onyo na yule mhalifu, ukija like nitakuua ama kitu, familia yako ita. Then ukitoka katika hizo maonyo na hospitali, unapata pia wakienda kupiga ripoti polisi, hususan kama ni kesi za bibi na bwana, anakwambia huyo ni bwanako, nendeni mukasolve. So maybe to the IGP ni jambo pia tungependa kama FIDA waangazie. Unapata kesi nyingi zenye pengine mtu ameumizwa ama amefariki, ni kesi pengine zishapigwa ripoti, lakini hawakuchukua jukumu lao kama polisi kufanya utafiti mwanzo. Kwa sababu nini? Kwa sababu ni mke na mume. Kawaida ukienda atakwambia huyo ni mume wako, huyo ni bibi yako. So hilo ni jambo la huzuni, ambapo kama mtu umeambiwa ni utumishi kwa wote, mtu amekuja pale ametoa taarifa bado huja. Alafu pia vile vile katika court, tunashukuru the Chief Justice ametenga the gender courts ambapo zinasikiliza kesi za dhulma za kijinsia specifically. Lakini tunaona kuwa ile wakati alikuwa amesema miezi 6 kesi itakuwa imetatuliwa, bado hatujafikia hicho kiwango. So pia kama judiciary lazima pia ijimudu ili mtu asione kuwa anachukua muda sana kotini. Saa ingine unapata pia mshahidi ameenda kotini ama yule aliodhulumiwa ama familia yake katika visa zenye maybe pengine mwathiriwa alifariki. So familia inaenda kutoa ushahidi, siku ya kwanza maybe court haiko, siku ya pili labda wakili wa mshtakiwa hayuko, so unapata kesi inasonga. Wanaona pengine labda haitaendelea. Unapata mtu pengine ametumia gharama yake kwenda kotini, na najua kuna fedha huwa zimetengwa kotini za wale wenye hawajiwezi kufika kotini. Kwa hivyo pengine watu wakijua wanaweza kuitisha, kuinua mkono wakasema sina nauli, naomba nitengewe nauli ya leo na yenye nitakuja nayo hiyo siku nyingine.
Naam, tukimalizia, hebu tugusie kidogo kuhusiana na mapendekezo ambayo mlipeana na makataa mliopeana kwa serikali ya siku 40.
Naam, so kama FIDA Kenya na mashirika mengine, jana tulikuwa tumepeana mahitaji yenye serikali inafaa kuangazia. Ya kwanza ni kuwa lazima serikali itamke kuwa hili ni janga la kitaifa. Lazima serikali itenge fedha ya kudeal na kesi za dhulma za kijinsia na pia za dhulma za uuaji wa wanawake. Vile vile pia tulikuwa tumesema lazima serikali i make sure kuna zile fedha zimetengwa za kudeal katika budget. Na sasa unajua tunaenda June, so itakuwa rahisi kwa rais ku ensure kamiti yake ya Treasury wametenga zile fedha. Vile vile tumesema kuwa katika hizo siku 40, leo ni siku ya 39, tunazi countdown.
Kama haya mahitaji yenye tumesema hayatatekelezwa, then tutaenda kufanya maandamano, national countrywide maandamano, na pia tutaenda kotini kuensure kuwa serikali imewajibika because ni wajibu wa serikali.
Naam, na mengi sana kukuuliza, lakini asante sana, tutakuita tena wakati mwingine je tudadavue kwa kiundani.
Inshallah.
Na kwanza pia mimi nitaanza kuhesabu siku 40 zikifika nitakuita tena.
Inshallah.
Asante sana.
Tutasubiri.
Naam, asante sana na asante sana pia mtazamaji kwa kuweza
Asante sana.